Mkuu wa Tawi la Utawala Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Hassan Mabena ameridhishwa na maandalizi ya mwisho ya ufungaji wa mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria Operesheni Jenerali Venance Mabeyo yanayotarajiwa kufungwa kesho Septemba 14, 2022 katika kikosi cha Ruvu JKT kilichopo Mlandizi mkoani Pwani, ambapo atamwakilisha Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabere. Aidha, Brigedia Jenerali Mabena amekagua miradi ya maendeleo kikosini hapo pamoja na kuongea na maafisa, askari na vijana na kutoa wito kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwa na nidhamu na kuwasisitiza kuwa Jeshi la Kujenga Taifa halitoi ajira.
Mimi nimekuja na ujumbe ambao nimeongozana nao kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuwasalimia wanakikosi kwa sababu makao makuu inafanya kazi na vikosi vyake kwa maana ya kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Kwa hiyo sisi kama tukiwa watendaji wakuu kule kwa kushirikiana na vikosi tumekuja tuwasalimie, lakini moja kwa moja tuweze kuongea nanyi na pengine muweze kutufahamu, kwa sababu wakurugenzi kama nimewataja hapa mmekuwa aidha mkiwasikia tu, lakini sasa wamefika. Kwa hiyo ndio kwa kubwa la kwanza, kwa sababu sisi ni sehemu ya JKT, sisi ni sehemu ya 832. Lakini jambo la pili, kesho kutakuwa kuna shughuli ya ufungaji wa mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria operesheni Jenerali Venance Mabeyo, ambayo kesho wanafika kilele, wanamaliza mafunzo yao ambayo takriban yamechukua miezi mitatu. Lakini pia vile vile wajumbe niliokuwa nao ni wajumbe wa kamati ya miradi ya maendeleo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo tulikuja kuangalia miradi mbalimbali inayofanywa kikosini, miradi ambayo inapokea fedha moja kwa moja kutoka makao makuu ya JKT na ile miradi ambayo kikosi inaendesha yenyewe, kuja kuona maendeleo yake yakoje. Kwa hiyo hayo ndio malengo yaliyotufanya tuje, na kimsingi tunatakiwa tupite mara kwa mara ili tuweze kuongea na wakati mwingine tuweze kupata changamoto za moja kwa moja na kuweza kuzifanyia kazi. Lakini kwa sasa nitaongea kidogo kuhusu vijana. Hapa kuna operesheni makao makuu Dodoma, si ndio? Na kuna operesheni Samia Suluhu kwa maana ya vijana kujitolea. Kwa hiyo nitaongea nanyi kidogo kwa maana kuwasalimia, alafu kisha mtaweza kuendelea na majukumu yenu ili kusudi tuongee na wale P-staff. Sasa mwanzoni wakati mnaandikishwa na hata sasa hivi ninapozungumza, kuna zoezi linaloendelea mikoani kwa ajili ya kuandikisha vijana wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wanaambiwa vizuri sana kwamba JKT haliajiri, JKT halisimamii mtu yoyote kupata ajira kwenye chombo chochote kile, isipokuwa endapo vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine za serikali zikiwa zinahitaji kuandikisha ama kuajiri watu ambao wanapatikana JKT na fursa hiyo ikatokea, hapo ndipo vijana walioko JKT kwa wakati huo watakuwa wanahusika na hizo fursa. Lakini sio kwamba JKT limeingia makubaliano na kwenye mkataba kwamba mkiingia nyinyi JKT lazima lihakikishe kwamba nyinyi mnapata ajira. Sio sawa. Sio maana yake.
Katika ziara hiyo, Brigedia Jenerali Hassan Mabena aliambatana na kamati ya maendeleo na miradi ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo yeye ni mwenyekiti wa kamati hiyo inayohusika na ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayopata fedha kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nikiripoti kutoka Ruvu JKT, mimi ni Private Jennifer Kila Amani wa JKT Media.
Vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika.